Nimetoka kwa recent relationship na dem mwingine, but tuliachana na yeye cause
Mhm. For how long? Kutoka muachane?
it's about 2 months hivi
Mhm.
juu ya hizo tu, unaona quality zenye nimekupea hizo, yani hakuwa hardworking, hakuwa caring, alikuwa tu dem ako na issues mob, yani alikuwa yani anakushuku tu kila saa, dem wa kushuku, anakuaccuse every time.
Anakushuku aje kwani ashai kukuta ama?
Si ati hivo, yani ukikosa kushika simu yake sasa kama amekupigia ama ukikosa kureply text yake on time, ana jam sasa juu ya hiyo.
Mhm. Oh. Poa.
Ikakuwa hivo hadi ikafika time akaanza kuniaccuse, mi nikaboeka naye nikachoka every time mkimeet anakuaccuse. So nikaachana na yeye tu tukamalizana hivo.
Oh. Hamkuwa na mtoi na yeye ama?
Zii, hatukuwa na mtoi.
Mhm.
Na wewe?
Okay. Mimi nilitoka kwa relationship. Actually niko na mtoi mmoja. Yeah, because of abuse na cheating. My ex alikuwa cheating, kunipiga.
Abuse,
Yeah,
abuse as in kiaje?
kunipiga.
Alikuwa anakupiga.
Yeah.
And si ungepeleka hiyo, mpeleke kwa koti ama umreport.
Yeah, nimempeleka mbele, that's why tukaachana.
Ah.
Mm.
Na mtoi saa, mtoi yuko miaka ngapi?
Mtoi sahii yuko 2 years.
Ni dem ama ni boy?
Dem.
Ah.
Mm.
So bado unastay na your parents wewe?
No, na hustle tu nakaa peke yangu hadi mtoi ako home.
Na mtoi,
Ako home na mathe.
oh, mtoi saa ako home na mathe yako?
Yeah.
Ah, hiyo ni poa.
Mm.
And umesema sahii huyo chali, huyo ex wako amefungwa ama yuko bado anatembea?
Hapana, alipewa tu restraining order juu ni ule msee wa kufuatilia mtu. Yeah, na kunitishia.
Oh. Oh, hivyo ndo tulimalizana mimi na my ex wangu.
Mhm.
Even tuliachana tu hivyo hatuongei.
Mhm. Okay. Kwa hivyo wewe hukuachwa ajili ya cheating ama nini?
Ah, zii, si juu ya cheating, yaani juu ya hiyo insecure.
Mhm.
Yaani kila saa ni hizo maneno tu na trust hizo trust issues.
Mhm. Oh, hiyo ni poa.
So umesema unataka chali anakaaje?
Mfaithful. Juu mimi nimepitia kwa mtu mwenye si faithful, so sitaki another heartbreak. Yeah. Na mhardworking. Si mtu ati lazy, tunakaa, yeah.
And in terms of pesa ama wewe huangalii mali?
Pesa tutatafuta.
So umesema mtoi anasoma ama?
Bado hajaingia shule.
Hajaingia shule.
Mm-mm.
And by the way hujaniambia we ni mkabila gani unaongea?
Mimi ni half caste wa Mkikuyu na Mchaga.
Mchaga.
Yeah.
Oh, okay.
From TZ. Mhm.
Mi naye ni Luo, half Luo, half Luhya.
So home ni wapi?
Home kwetu ni Bondo.
Oh. Bondo.
Yeah, Kisumu.
Kisumu County ama?
Umeshai kusikia?
Yeah.
Ushaifika?
Mm.
Huko umekuwa umeenda kutafuta nini?
Nilikuwa music festival.
Oh.
Yeah.
Kwenyu? Murang'a?
Nakuru.
Nakuru.
Eh, mahali kunaitwa Molo kama unajua.
So mum ndo Mchaga ama?
Yeah.
So mi kwetu my dad ndo Luo, my mom ndo Luhya.
Mhm.
So but mi najua Luo kushinda ya kina mum sana, lugha ya mum.
Mhm. Na mko wangapi kwenu?
Kwetu we are five,
Mhm.
four brothers and one sister. Yeah, mi kwetu mi ndo third born kwetu. Kuna first born ni kijana, then dem, alafu ndo mimi watatu, alafu bro wangu wadogo wawili.
Mhm. Mm. Oh.
Saa juu umeniambia wewe ni Mjaluo Mluhya. Mnafuata mila?
Mila as in kiaje?
Hizo mila zenu.
Zetu zinakaanga aje kwani?
Si unaniambia kama mnafuata tu mila
Ndio nakuuliza zetu zinakaaje mila hizo zetu?
za kuogopesha.
Kama gani? Si uniambie kama moja.
Ati sijui kulala na maiti kwa nyumba akikufa.
Ah, hiyo ulisikia wapi? Hakunanga kama hiyo kwetu.
Uko sure?
Kabisa.
So ni rumors.
Ah, hizo ni rumors. Hiyo ulisikia wapi?
Si nazisikia tu na watu.
Hakuna mila kama hizo kwetu.
Ati mkikosana na mtu hawezi enda na mtoto atakufa.
Atakufa?
Mm.
Ah, as in atakufa. Unajua kwetu sisi as in kama mimi nimezaa nje na mwanamke mwingine na tumeachana, sifai kuacha damu yangu iende nje, iende mbali sasa.
Mm. Mhm.
Yaani mtoto mimi nitafuata mtoto.
Na nikienda na yeye.
Sasa ndo nakwambia siruhusiwi kuacha mtoto aende nje, lazima mtoto nimchukue.
Mm. So akienda atakufa ama?
Hatakufa, atakuwa sawa tu. But hiyo ndo mila yetu.
Okay. Ni sawa.
Oh, umesema wewe ni Mkikuyu?
Mm.
Na una sound kama hupendi mali, pesa, as in.
Pesa kila mtu anapenda. Lakini pia pesa za kujitafutia na mkianza na msee ni poa juu unajua zimetoka wapi.